Yes, hii ni Zuma Online TV, sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, ni kujulisha taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia mezani kwetu kwa siku ya leo, lakini kwanza ni kushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, basi ni kuombe kwa moyo wa dhati kabisa, hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama ya kengele na unajiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani na michezo, lakini pia unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Lakini pia endelea kuweka comment ya kwako. Kuna swali ambalo tuliweza kuuliza siku ya jana kwenye taarifa yetu, basi ukijibu swali hilo unajipatia zawadi kutokea Zuma Online TV kwa msimu huu wa sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. Karibu sasa nikujuze taarifa kuu na kubwa ambayo nimeweza kukusogezea kwa siku ya leo, ikiwa tayari dirisha dogo la usajili likiwa limekwisha kufunguliwa rasmi ili kuweza kuruhusu vilabu mbalimbali viweze kusajili wachezaji ambao wanadhani ama wanafikiri huenda wakawafaa zaidi kwenye kukamilisha msimu huu wa mwaka 2023-2024. Na klabu ya Tanzania, klabu ya Young Africans, tayari wao wamekwisha kumtambulisha mchezaji mmoja ambaye ni mzawa ambaye waliweza kumtambulisha majira ya saa 9:30 jana mapema kabisa, huku klabu ya Wekundu Msimbazi wenyewe wao wakisubiri, lakini kuna baadhi ya wachezaji tayari wamekwisha kusajiliwa na kilichosalia moja kwa moja ni kuweza tu kuwekwa wazi ama kuweza kutambulishwa rasmi kabisa kwa wapenzi pamoja na wadau wa soka nchini Tanzania na maeneo mengine tofauti tofauti. Sasa kubwa ambacho nimekuja nacho kwa siku ya leo ni kuhusiana na issue nzima ya mchezaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi ambaye alipata majeraha na akatoka ama akawa amepelekwa kwa ajili ya kufanyia matibabu. Niko na taarifa ambayo inamuhusu, lakini pia niko na taarifa ambayo inamuhusu kocha mkuu wa klabu ya Wekundu Msimbazi, namzungumzia Benchika, baada ya kuweza kukabidhiwa kile kijiti ama kukabidhiwa ile rungu ya kuweza kuwapunguza wachezaji na kuweza kusajili wale ambao wanahisi kwamba kwenye mfumo wake basi wataweza kufiti. Niko na wale ambao wameshindwa kufiti kwenye mfumo wa mwalimu na niko na wale ambao mwalimu amependekeza ili waweze kusajiliwa katika klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi. Karibu sasa nikujuze taarifa hizi kwa undani zaidi. Ni kwamba nyota wa klabu ya Wekundu Msimbazi, namzungumzia Aubin Kramo, anatarajiwa kurejea tena nchini wiki hii ama wiki inayokuja inaanza kesho Jumatatu, kutokea nchini Tunisia akiwa fiti mara baada ya kuweza kupona majeraha ya goti ambayo aliyapata na yakapelekea yeye kuweza kufanyiwa upasuaji. Aubin Kramo wiki nzima hii iliyopita alikuwa akifanya mazoezi mepesi akiwa bado pale Tunisia, na huenda siku ya Jumatatu ama Jumanne akaweza kutua katika klabu ya Wekundu Msimbazi kuweza kukipiga pale na kuungana na wachezaji wengine ili kuweza kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mechi ambazo zinakuja. Lakini mwalimu Benchika alipohojiwa kuhusiana na Aubin Kramo alisema kwamba atamtumia kwenye mechi inayokuja, hivyo atakapofika na kujiunga na wenzie basi huenda akaonekana katika kikosi cha kwanza akihudumu katika klabu ya Wekundu Msimbazi, ikiwa ni mara tu baada ya kuweza kupatiwa matibabu. Nyota huyo wa zamani wa ASEC Mimosas tayari amemaliza programu za awali za mazoezi ya utimamu wa mwili, yani fitness, na atakapotua moja kwa moja ataungana na timu yake kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi ya michezo ijayo. Lakini nikukumbushe, Simba wanakutana na Wydad Casablanca mapema kabisa Jumanne, huku basi Aubin Kramo kama atakuwa amefika basi atafanya mazoezi, lakini si rahisi sana mwalimu kuweza kumpanga kucheza na Wydad Casablanca, isipokuwa mwalimu ameahidi kwamba atacheza kwenye mechi ambazo zinafuata ili aweze kuona pia utimamu ambao ameupata. Basi tukiachana na habari hiyo, tuko na habari kumuhusu mwalimu Benchika ambapo inaelezwa kwamba ameamua kuingia mwenyewe sokoni kuweza kutafuta wachezaji ambao watamfaa katika kikosi chake ama wale ambao wataweza kuingia katika mfumo, na viongozi wa klabu ya Wekundu Msimbazi wameweza kuridhia na kumruhusu mwalimu kufanya hivyo kwa kuingia sokoni na kuweza kuwatafuta wachezaji ambao watahudumu ama watatumika katika klabu ya Wekundu Msimbazi, na ni ndani ya dirisha dogo hili la usajili ambalo ni rasmi kabisa tayari lilikwisha kufunguliwa tokea tarehe ya 15 zikiwa zimekata siku mbili. Hivyo klabu hii tayari imeanza kuchakarika na kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji ambao wanaweza kufiti katika klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi. Naelezwa kwamba inawezekana kwenye dirisha hili dogo la usajili Simba Sports Club ikafanya maboresho makubwa kwenye kikosi chake kuelekea kwenye michezo miwili itakayokuwa imesalia ya makundi ya CAF Champion League dhidi ya Jwaneng Galaxy pamoja na ASEC Mimosas ugenini mwakani. Hii itachezwa mwakani ili kuweza kufuzu hatua ya robo finali ama kwenda kwenye hatua ya robo finali ya CAF Champion pamoja na ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo mechi hizo zinaendelea, huku Simba ikiwa imecheza juzi na Kagera Sukari na kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3 na alama 3 mkononi. Inaelezwa kwamba Simba imempa uhakika wa fedha kocha mkuu Benchika na wa kuweza kufanya usajili kwa mwezi Januari ili tu kuweza kufikia malengo ya msimu huu ambayo ni kucheza nusu fainali ya kimataifa, lakini pia kuweza kutoa ubingwa wa klabu bingwa Tanzania bara. Hivyo Simba imemweleza mwalimu swala la fedha sio tatizo, mchezaji yeyote atakayemhitaji basi aweze kusema katika uongozi ili aweze kusajiliwa na klabu ya Wekundu Msimbazi na aweze kutumiwa na mwalimu kwenye michezo ya kimataifa pamoja na michezo ya kitaifa. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Benchika ana mpango wa kuweza kusajili mwenyewe wachezaji 3 hadi 4 kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili, huku pia akitazamiwa kuwaacha wachezaji 3 mpaka 4 wa kimataifa kwenye dirisha dogo, na kati ya hao ikiwa ni na chaguo la kuwatoa kwa mkopo mpaka pale kandarasi zao zitakapoweza kukamilika mwezi Juni 2024. Wapo wachezaji wa kimataifa ambao watatolewa kwa mikopo ili kuweza kukamilisha zile kandarasi ambazo waliingia na klabu ya Wekundu Msimbazi mpaka pale itakapo timu Juni 24 ama 2024 ili basi waweze kuwa wachezaji huru. Lakini kwa sasa inaelezwa Benchika atawatoa wachezaji 3 huku wachezaji wengine 3 ama 4 wakiendelea ama wakisajiliwa katika klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi. Hawa nawazungumzia wachezaji wa kigeni, na tayari amekwisha kuanza. Juzi aliacha kumchezesha ama kumpanga kabisa Luis Jose Miquissone, ikielezwa kwamba mchezaji huyu amegoma kuingia kwenye mfumo wa mwalimu, kwamba mwalimu kile anachokihitaji hajakipata kutoka kwa Jose Luis Miquissone. Lakini kwa Benchika pia huenda akaongeza mchezaji mmoja wa mzawa, mchezaji mmoja pekee mzawa, na inaelezwa kwamba tayari ameshakabidhiwa jina la Ladack Chasambi kutokea pale Mtibwa Sugar, na jina hilo limepewa kipaumbele na mwalimu amesema kwamba bado anamtizama mchezaji huyo ili kuweza kutoa idhini kwa viongozi kuweza kukamilisha usajili wake rasmi kabisa na aweze kutua katika viunga vya klabu ya Wekundu Msimbazi. Na nikujulishe tu jana Chasambi aliweza kucheza dhidi ya Young Africans na kuonyesha kiwango kizuri, jambo ambalo liliwafanya mashabiki wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi kueleza kwamba kilichowapeleka uwanjani haikuwa hakwenda kutizama mechi ya Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar, badala yake ilikuwa ni mechi ya kwenda kumtizama mchezaji wao ambaye waliambiwa endapo ataonyesha kiwango kizuri basi huenda klabu ya Wekundu Msimbazi ikaweza kumsajili kwenye dirisha dogo la usajili ili kuweza kuongeza nguvu zaidi katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi. Hizo ni habari ambazo niko nazo. Niko na habari kuhusiana na yule anayekuja kuziba pengo la mchezaji yule anayeondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hivyo usiache kuendelea kuifuatilia Zuma Online TV. Lakini nikukumbushe tu kwa mwezi huu Disemba, ukiwa unaelekea katikati ama ukiwa umeshafika katikati na unaelekea kuisha, klabu ya Wekundu wa Msimbazi itakuwa na mechi kadhaa ambazo itazicheza kuanzia tarehe ya 19 ambapo itakutana na Wydad Casablanca, huku tarehe 23 ikicheza ligi ya nyumbani ikikutana na KMC, na tarehe 26 ikicheza tena ikicheza ugenini dhidi ya Mashujaa, na tarehe 29 ikimalizana na Tabora United. Basi tutakuwa tumekamilisha mwaka 2023 na tutakuwa tumekamilisha mwezi Disemba kwa mechi hizo ambazo nimeweza kukutajia, dhidi ya Wydad Casablanca, dhidi ya KMC, dhidi ya Mashujaa pamoja na dhidi ya Tabora United. Asante sana mwana Zuma Online TV ambaye umechagua kilicho bora zaidi, na asante kwako pia ambaye umeweza kusubscribe na kuigusa alama ya kengele. Hakikisha kwamba wewe ambaye hujafanya hivyo basi unafanya hivyo. Story iliyopita iko na swali, lile swali ambalo linampa zawadi mwana Zuma Online TV. Nenda pale kaifuatilie story hiyo, nenda kajibu swali rahisi kabisa ambalo tumeliuliza pale uweze kuwa mshindi kwenye msimu huu wa sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. Asante pia kwako ambao umeweka comment. Asante kwa kila jambo. Hakikisha unabaki salama na nikutakie Jumapili iliyo njema.